Ikafika zamu yangu ya kuzungumza, nikiwa katikati ya kujenga hoja yangu ambayo ndio nilikuwa naizungumza, nikakatishwa. Nikamwambia makamu, ili unielewe vizuri na upate uhalisia vizuri, nipe muda nizungumze. Akasema kaa chini. Nikasema ufai utendi haki, nisikilize, naomba unipe muda nikusimulie vizuri hili jambo, kwa sababu unatakiwa ulijue kiundani. Akasema kwamba kaa chini. Nikasema sawa mwenyekiti, lakini tunaonewa, naomba utusikilize. Akasema toka nje. Nikasema sawa bosi wangu, natoka nje. Nikatoka. Nilipotoka nje nikamtumia message, nikasema mwenyekiti, naomba nirudi, makamu, naomba nirudi mheshimiwa, mambo ni mengi ya kuzungumza leo, nipe nafasi nizungumze. Nikamtumia message Heche moja kwa moja, hakunijibu, lakini akaagiza nirudishwe kwenye kikao kwa maelekezo niliyopewa. Wakatoka watu kuja kunifuata nje, nikiwa nimekuja kuchukuliwa nje ili nirudi kwenye kikao nikamalizia hoja yangu. Akatokeza mtu anaita ni wa ulinzi na usalama, mimi simfahamu. Akajitokeza na manywele kama marasi hivi, amepanda hewani, akatoka na kimbia mlangoni kabla mimi sijaingia. Yani ile mara wametoka kunichukua nje, nataka kuingia ndo akanikimbilia akanipiga ngumi kichwani, nilidondoka pale pale, na baada ya kudondoka nikadondokea kisigino cha kichwa na mkono ukaenda kujibamiza kwenye jiwe. Baada ya hapo ndo wengine wakaingilia, nikazima kwa muda mfupi. Mimi sikujitambua, nimekuja kujitambua nimeshikiliwa na watu. Bahati nzuri, kumbe wakati malumbano yale yanaendelea, jeshi la polisi lilikuwa kwenye doria. Jeshi la polisi lilikuwa kwenye doria ya kawaida. Kumbe polisi walikuwepo, alikuwepo OCCID, alikuwepo mkuu wa kituo na maaskari wengine wawili walikuwa kwenye doria ya usiku. Kumbe walisikia zile kelele tunazolumbana pale nje, kwa hiyo wakasogea. Kwa hiyo OCCID na mkuu wa kituo na mawipi wawili waliona mimi nikipigwa, na nikaambia mimi nauawa huku mnaona. Basi pale nikachukuliwa nikapelekwa nyumbani. Nilipopelekwa nyumbani nikalala nikiamini labda nitakaa sawa. Imefika saa 10 usiku nikakuta kunyanyuka siwezi, kumbe nimeumia kichwani na mkono na mgongo. Tukaenda polisi, ndio tukaenda polisi tukachukua PF3 na tukaja hospitalini. Kama mnavyoona naendelea na matibabu, lakini maumivu ni makali sana. Nazidi kuchoka, nimegundua niliumia nilipodondoka pale baada ya kupigwa ile ngumi.
Tukio la shambulio la kudhuru mwili alilolipata mwenye katibu mwenezi BAWACHA ambaye amefahamika kwa jina la Sigrada Wilhelm Mligo, huyu ana miaka 34, ni Mbena na ni mkazi wa Mji Mwema katika mkoa wa Njombe. Ikumbuke kwamba siku ya tarehe 25 mwezi wa 3 2025 Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilikuwa na kikao cha ndani pamoja na viongozi wa taifa ambao waliongozwa na John Heche, kaimu mwenyekiti. Katika kikao hicho mambo mbalimbali yalijadiliwa likiwemo lililokuwa linamhusu Sigrada Wilhelm Mligo ambaye ni katibu mwenezi wa BAWACHA Taifa juu ya kufanya mikutano bila kufuata utaratibu wa chama hicho. Katika hoja hiyo kuliibuka taharuki na baadaye alielekezwa huyu Sigrada Mligo aweze kutolewa nje, na aliweza kutolewa nje ili kumpunguza munkari aliyokuwa nao kwa wakati huo. Lakini baada ya kuwa ametulia, yalitoka maelekezo ndani kwamba aweze kurejea, Na kikao hicho ili kiweze kumalizika. Lakini cha kushangaza, moja ya walinzi katika chama hicho cha Chadema ambaye amefahamika kwa jina la Noeli Olivale, ambaye ni moja ya walinzi, aliweza kumshambulia kwa ngumi Bi Sigrada Mligo na kuweza kuanguka chini. Lakini wakati tukio hili linatokea, pembeni kulikuwa na baadhi ya askari polisi ambao walichukua hatua ya kutaka kumkamata huyo mtu, lakini baadaye aliponyoka na kuweza kutokomea, lakini tulifuatilia jina lake na kuweza kulipata. Kwa jitihada za kuweza kumpatia huduma ya kwanza kwa maana ya PF3 ikiwa pamoja na kufungua kesi zimefanyika na alienda kupatiwa matibabu. Na kwa sasa Bi Sigrada Wilhelm Mligo amelazwa katika hospitali ya Kibena akiwa anaendelea kupatiwa matibabu, na jeshi la polisi tunaendelea kumtafuta ndugu Noel Olivale ili aweze kujibu tuhuma alizo nazo za kumshambulia. Lakini kihali ya kiusalama na katika mkoa wa Njombe ni shwari, na mikutano hii ya Chadema inaendelea kufanyika na hakuna uvunjifu mwingine wa amani katika maeneo ya wazi mbali na zile hoja ambazo zilizotokea katika ukumbi wa ndani wakati wa kikao chao cha ndani ambacho kilifanyika siku ya jana.